Walapes.
Yo yo yo.
Na ujinga.
Buda, kwani wewe ni walini?
Oni Walapas.
Bana. Ati?
Kwani wewe ni walini? Walapis ni ya 202.
Walapas.
Walapis,
Wala bosi.
Ikiwa kwa ilikuwa ile kale ka gazeti.
Mi 2010 nilikuwa ndo namaliza form 4, sasa ndo nilikuwa
Insider,
Kuna
natumia.
Insider.
Ilikuwa
Ilikuwa kwa Insider.
msee fulani.
By the way, ilikuwa time ya Insider.
ilikuwa Insider.
Insider, Walapas.
Kuna msee tumefanya na yeye mboka juzi. Sasa ni si mzae, ni kijana kijana hivi, but ni mzae tu. Juzi ati nikamwambia ni aje buda, akaniambia Walapas. Buda, niliona huyu jamaa jo.
Shindo sheng ni ya.
Ni atene Walapas.
Ni wale ni zile enzi za ati huyu dem alikuwa amenijazz.
Ameni jazz nilikucheki unanita non.
Niliblow na yeye. Buda, hizo ni sheng za kitambo.
Mi bana.
Nikaa kuita karao ponyi.
Mi nilikuwa na ponye.
Maponye, tumebamba.
Ati nandenga ilikuwa itagwa fea mato.
Fe, fe.
Fe.
Fair, fair, fair.
To.
Mto.
Ndakuweka fe ama to ilikuwa sani ya ghetto.
Mto ni ghetto.
Na bunde.
Fe.
Bude, bude.
Bunde, bunde.
Lakini fe ilibamanga mali ilitoka. Unajua fe ilitokaga wapi? Wase wa ghetto ni wa nini? Ni wa smart sana.
Fence ni iron, FE, FE plus
Kwani iron ni FE.
Oh, fe.
iron fe.
Lakini sasa si by the time tuna grow, crime imeshika.
Chuma. Mokwa.
Hapana, ilikuwa inaitagwa mwiko.
Sasa siku hizi wanaita mokwa.
Sasa hiyo time ilikuwa gati, kuna boy fulani walienda wakapiga shughuli tao. So like ile mra tao.
Wakapiga round.
Alafu sasa wakirudi, sasa ule mwenye alikuwa amebeba maziwa hakukaa nao mtaa. So jua walikuwa na kujaga mtaa, alafu sasa kuna base wanaenda sasa wanaanza kugawa do. So hakukaa mtaa, yeye anapigiwa simu, anauliza uko wapi? Ati mimi niko Kia Michael. Unafanya nini? Sina bai mwiko na kama kuwachapa. Bana aligeuzia mamorio wake wote hiyo maziwa yote.
Oi, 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 oi,
Kwani ilikuwa
Man,
oi.
maziwa heavy?
buda wewe unajua raundi ya tao.
Si unajua round ni round.
Manze, wewe.
Raundi ya tao ilikuwa inatokaga.
Lakini wewe inaonekana unazijua sana.
Lakini huyo sasa ndio unasikianga, huyo ndio huyo he did the crime.
Nini? Mimi nimegrow ghetto, mimi najua hizo story.
Na unasikianga if you can't do the crime, don't do the time. If you can't do the time,
Don't do
Don't do the
don't do the
the
time.
crime.
crime.
Manze.
Unaona? So chali
Lakini vijana sasa hivi kwanza hata watambui hivyo. Lakini mimi naona mategi wa kitambo walikuwa wajanja kushinda wa siku hizi.
wa siku hizi by far.
Ama boy wenye wanapiga round siku hizi ni round za kifala.
So huku ni wanatumia physical strength.
Nilikuwa nakwambia. Nilikuwa nakwambia.
Wanatumia their physical strength na kusnatch watuti.
Maboy wa siku hizi ni tamaa. Tamaa ndo nilikuwa namwambia kuhusu boy fulani hapo alikuwaga anapiga mraha.
Ulikuwa unaambia huyo msee?
And then kuna time ilifika shughuli kwa ikajipa na alikuwa anaenda Dubai. So hiyo siku yenye alikuwa anaenda Dubai ilikuwa kama Monday. Sasa Friday akaeka bash mtaa. Wasiwa kama celebrate, kijana anaishia Dubs. Akiwa tu raundi mtaa, akaona msee akona chain ya goro. Akaisnatch. Manze usikii huyu jamaa alikuwa don. Huyu jamaa ni vile tu siwezi mtaja, but alikuwa don. Kuna time mwenye sling.
Mwenye saa mwenye sling ama uchali alisnatch? Mwenye sling.
Ni msee alikuwa hata alikuwa ameapia kwa magazeti na mamedia nini nini. I think ilikuwa 20 ni Meru fulani tu hapo. Kumbe ni don. Vile alisnatch hivi. Manze kijana alipigwa marisasi akadedi.
Alitoa tu ndenga hapo hivyo.
Hata sijui ni ama ni security yake. Wakamshanda hivyo na kijana akaenda. So wase wanamuongojea hivi kwa bash. Wanaambia simkujie mwili majamaa.
Mi hata sijuzi tuko base fulani, tuko na maboy wawili tumekaa.
Hii.
Tumekaa tu, hata siwezi sema ni base gani. Tumekaa, tumechill, ni base ya kahawa, chai. So maboy wameingia, wameitisha kahawa, wamepewa kahawa. Wamesema ni aje, wacha tukam, tumeitwa mahali fulani tunakaa.
Mkahawa gani ile ya Wamach?
Ile ya Wanyoro, ya Wanyos.
Ya Wanyoro. Ndio hiyo.
Bro, most tunaona sisi tuko nje.
So si tumetulia tu hapo. Bro, 10 minutes
Then
Mi sikuishi ghetto.
haijapita, ama boy amemadwa hapo
Eh.
They're giving ghetto.
Pangani Heights.
Giving ghetto vibes.
Wakashandwa.
Wameshandwa hapo Pangani Heights. Na tulikuwa nao literally hivi 10 minutes, hata tunajiambia kiti bado ni moto.
Yeah.
Penye amekaa hata haijakuwa baridi.
Hizo story nazijuaga sana hizo.
Lakini unajua awase inakuwaga ni tamaa, inakuwaga tu ni life, ni life ya ghetto fees.
Ni tamaa. Tamaa iliua fisi. Bro, Hata you're doing it too much. Ndio unasikia madingo wa kitambo
Wewe juu umeishi
Bro, si
walikuwa
ghetto.
tamaa kaka, zingine si tamaa, zingine si tamaa, zingine
smart. Bro, ni tamaa, nisikie ni tamaa.
Kigamba.
Jackie, hiyo ni mtaa mimi naishi.
sikia, tulia, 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 tulia.
Sikia bedi, wacha ni get point yangu ndio usikie ni tamaa.
Sawa.
Sawa? Hatujakataa uko na jembe. Jembe si niyo nduthi. Hiyo ni jembe yako unaitumia vibaya in the first place. Sawa?
Yeah.
But uko na tamaa how utoke kwa barabara. Si wanazungukanga wakiwa maybe wawili ama watatu.
Yeah.
Bro, umesha snatch simu moja ama mbili. What makes them watake kusnatch simu the whole day? Utaona Kilimani, watoke hapo uende Kasarani. By the time jioni inafika wako na simu kama 10. Na by the time unahesabu hiyo do yote bro, trust you me, inakwanga more than 250,000. Na wako watatu. Na utaona kesho kwa barabara wakifanya the same thing. Na uko na hiyo do yote umelipwa hata kuliko, yani hata kuliko MCA.
Kigamba umekuwa kwa ghetto ndani ndani. Unafikiria ni tamaa ama jo ni ile tu life jo ni life tu imekurusha hivyo?
Kuna cha life.
Hakuna story ya life. Mi vile naonanga ni tamaa na ile influence na ile sometimes tukigrow nilikuwa naonaga wale wasi wenye walikuwaga wako na wanaendanga mraa au wasi wa hizo mashughuli, au ndo walikuwa na getigi wale mademu wa super area, ni kweli, si ndio?
Oh, mare.
Si uongo.
So unapata
Na uko na kakeja.
pia unadai, pia unadai, unaona?
Na
Hiyo life.
And then tena pia usisahau bado ghetto ni mafamily. Mafamily bigi bigi. So ukikuwa kwenu kwa familia yenu mko na maboy wawili upiga mraa na hao ndo kusema sasa una familia yenu pia kidogo iko
No,
Umeinua.
secure kidogo. I think hivyo ndo yukuwa, but mi naonanga ni kitu you can get out of.
no.
Ni choice yako. Ni wewe ndio unaamua kama unataka kupiga mraa.
Ni choice tu.
Kwa sababu opportunities zenye ziko ghetto bado ni mob. Sana
Sana,
Sana.
sana sana sana.
sana tena sana.
Ni mob huko kuna kumejaa madona.
Oh, bana,
Huko madoni wengi sana.
Masponsor.
Madonna manini.
Mi ka ile chuo nilikuwa ilikuwa gani chuo almost kila msee ako sponsored.
Mi
Unaona?
Shafko nini?
hata nikifarm product zangu zote mi hupeleka wapi? Ghetto. Juu najua hao ni hand to mouth. Hawana mafridge huko. So wanajua lazima wamange.
Lazima wamange.
Lazima wamange.
Which means do inazunguka kuzunguka.
Do inazunguka sana ghetto, inazungukanga sana.
No.
So naonanga
But ile mentality watu wako nayo juu ya ghetto
Cheki. Mi kwangu nataka kusema kuna time zingine si ghetto. Kuna zingine ni thrill, bro.
ni
Unasikia tu
ziko.
Zingine ni thrill tu.
inakubamba tu.
Umse amekuwa akiwatch ma movie, amekuwa inspired. Umse anataka tu kuishi on the gun. Unaona? So kazi yake tu ni unapata msee atakimbia aibe, atoe hizo do yote, na bado utapata huyu msee akiingia kwa club is the most generous person.
but hao ni ma rich kid bro.
Anapatiana do fit, anapatiana kesho amkie tena wapi?
But si club.
Wera.
Acha nikwambie, hao madingo kweli wataingia kwa club kugawia watu pesa. For example, huyu Alimadango huyu alikuwa anaitangwaje huyu umenye hata watu wako wanajua ni dingo. Ni Madheri alidedi ama?
Madheri wa Gachie.
Si ni Alimadangwa? Watu wako wanajua ni dingo, ni mawaifu wake walimpeana wawili. Wife moja alikuja akajua huyu wife, I think ni yeye ama ni mgani.
Wewe mwingine.
Wife, kuna wife alikuja akajua huyu jamaa anakuanga na bibi mwingine.
Mwingine.
Au mawaifu ndio wali set up. Ni nani? Ilikuwa Madheri ama ilikuwa nani?
Madhere. Lakini unacheki kama msee anaweza iba for all that while na akose kujulikana, but siku hizi msee tu ameiba tenje, anataka yake masling, anataka afanye nini, anataka kidogo kidogo uko Insta.
Si Madheri. Ushaji expose, yani when you exhibit.
Uko Insta manze, unaongelelea kila kitu yenye unadumbaya like ni fame
But that hapo ndio
I think
nini
unasikia, no, hapo ndio unasikianga drug abuse inaingia hapo brother. Huyu ni mtu ako confused. Na hata au mavijana wengi wakiingia mboka, wengi wanakuanga wako madre. Hawaingiangi wakiwa sober. Wanaingia wamepiga madigida, zile ma blue pills.
Tap tap, kweli.
maduya
Yani mtu akiwa pale, hujaona hao maboy wakipigwa mob, haski anakanga ni kama ni mlevi.
Hapana, haiwezi ingia hapa na duya.
juu duya unajua huwezi iba juu ukikula duya unangethia, so
Hata hasikii.
Unamwaga tu ute.
hata huwezi enda mahali
Hapana, wanaikulanga bro, mimi ndo nakushow.
na wanaenda mboka.
Hiyo sasa ndio, hiyo ndio inaitwaje? Catalyst. Wewe unajua wewe utaikula, wewe utakula hiyo kitu usinzie.
Hiyo ndo moral.
Yeye ataikula aingie mboka, ni kama tu mtu ataikula ingie kwa shake alime.
Lakini usisahau bado waga kuna zile mafomu bado za kwenda kutibiwa. Si unazijuaga? Zile unaenda kwa babu, wewe unachanjwa.
Unachanjwa na ziwaka.
Mi walai naweza sema ziwa.
Ushaikuwa na situation
To some point.
Mi nishaionaga mse anatafutwa na wanapita na hivi na huo karao mtaa.
Na muoni.
Eh? Unamrada nini?
Arondo, si ndio? Tunamjua.
Huo jamaa sijui alishamado.
Hapa alimadangwa.
Alimado omadha wakaeka bash.
Unasikia sanse amemwekea mguu hivi kwa kifua, walai, na ni kitu kila mtu alikuwa anaona.
Kwa nini?
Alikok, anachapa haichapi, anaitisha hadi ya sanse mwingine, anachapa haichapi.
Bana. Huo jamaa ni mbad.
Shosho ya huyo boy ndo shosho huyo boy alikuja akalalia huyo kijana, akaambiwa sanse huyo aendi mahali, kumbe shosho yake ndo alimfanyia hiyo.
Alimtengeneza.
Juu shosho yake alikuwa anajua mtoto ni dingo.
Bro. Huo kijana hata tunaogopa kutaja jina yake juu bro.
Msimtaje mzee. Shosho yake atufanye kitu.
Bro, huo kijana alibambwa. Siku moja alibambwa tu hivi.
Gategate cia mutwe.
Wa mother area wakaeka bash. Juu ya vile alikuwa amesumbua.
Kwa nini?
Alikuwa amesumbua wewe.
Oh.
Bro, huo jamaa alikuwa amesumbua. Yaani karao alikuwa anapiga galap. Wakitoka tu hivi area, yeye anaingia.
Unasikia hata akipatana na sanse
Anavuruga.
Peke yake. Yeye
si
Alikuwa ashakuwa nini, ashakuwa, alikuwa ashakupata na
alikuwa one man, alikuwa na gari yake.
marehemu.
nini na
Alikuwa na gari yake.
Alikuwa anaibeba.
alishapata gere.
Unasikia sanse akipatana na sanse, sanse anaweza piga hadi about turn. Juu anajua kijana anaweza ichomoa.
Oh.
Huo kijana alisumbua.
Na sasa mavijana si walikuwa wanatamani kukua ka yeye.
Wewe sasa unasikia,
Sasa hiyo sasa ndio inakuwa noma sasa.
unakumbuka kuna ile story alipatanga masanse wawili. Sasa yeye amewatokezea na nyuma, wanatembea. Alienda kama ameshikia moja itoka nyuma, akamwambia buto hii utoka yako. Itoe. Akaitoa akaishika, akaweka kwa pori, akaitoa yeye mwingine akaweka kwa pori. Unajua hata kufanya anything. Si yeye kona yake. Alitoa magazine, akatoa madimanga zote, akazirusha, akatoa hiyo yenye iko hapo ndani ya ako kamoja, akairusha na akawarudishia na akaenda. Juu alikuwa anajua anatota manyuria.
Aya, oh. Walikuwa wamemkujia.
Yeye ndo aliwakuta. Unajua angewapita
Wangezichomoa.
wangemchapa.
Wangeshanda.
Basi huyu msesi alikuwa ordinary ajabu.
Na sasa huo ni bado. Si tukigrow kulikuwa na madon.
Oni bado sasa kuna wengine noma.
Buda tukigrow yani ilikuwa gani kesi.
Si sasa ndo nilikuwa nacheki hata juzi kwa Twitter.
Buda ilikuwa drama mbaya.
Bro, mtaa.
Juzi kwa Twitter.
Ah, niko nazo hizi.
Au ulicheki
Unasikia mtu anatembea na AK mtaa daily, anatembea na AK47 na si sanse, ni raia.
Buda.
kwa gunia.
Hawa si walikuwa na kwa car wash wanaosha mchuma hivi mkipita tu.
Yakifika si gunia, alikuwa anatembea kwa kitedi bear.
Kwa car wash mchana saa 8.
But hizi ni vitu bado zinaendelea.
Hawajitishi, lakini unajua huko ilikuwa deep deep huko maybe Nigeria.
Deep wapi? Hakuna.
Unajua unajua anaisha.
Usitaje Nigeria hivyo muadhara shauri yako.
Oh, case.
Shauri yako utapigwa
Yeah.
Uta nini uta
nyongolo wewe, lakini hujamoshi na Kisumu watampata wapi?
Na Narok.
Unatambua story mse?
Na Narok.
Mi najua tegi tu mmoja mwenye pia alikuwa amesumbua ajabu, lakini kulikuwa na, unakumbuka huyu jamaa wa Githurai, ukara wa Githurai mwenye alifungwa, huyo alifungwa.
Ule alishikwa. But hata juzi tulikuwa tunaongea hiyo story bro. Hata hivyo umeitaja.
Mlikuwa mnakumbuka hiyo story?
The point hapa hata ni money talks and walks.
Lakini
Sanse alishikwa akawekwa ndani juu ya familia huyo boy walikuwa paper.
uboy wako na mado. Lakini huyo chali, huo buda alikuwa alicelebratiwa Githurai. Huo buda aliwanyuria. Alikuwa ngana kama mi yenye niliona, ako ndani for life.
Lakini si ako ndani for life. Si ako ndani for life.
Yenye niliona
Nani?
Huyo Sanse wa Gedho ule alimadango alikuwa anaitangwaje ma something.
alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa
Mbona alifungwa na ni
Mbona ni
sijui,
alikuwa na
Si alimada mtoto wa mdosi.
alimada mtoi wa mdosi. Sister yake ndo ako Norway, sister huo boys ako Norway.
So lipo na ni footballer, ni wawili, ni mafootballer.
Alimadao maboys wawili. Sasa huo msee alikuwa anaitwanga wawili, alimada wawili, alimada mmoja alia, alafu akakuja akasaka shanda.
Alimada boys wawili ama moja, alimada moja. No, brothers.
Ndio sasa sister akajam. Akamwambia
Oh.
Na sister ni wawili.
umeniulia brother wawili. Brother sister ako ni doki.
Sister moja ni footballer, mwingine ni doki.
Sasa ndio wakatuma do.
Toa maganji.
Ikakuwa pesa yetu yote ya Norway inaisha.
Haikuisha bro. Walituma tu pesa kidogo.
Si ni ile design tunatuma pesa jo, ama kara wetu.
Huyo sanse afungwe.
Hiyo kesi ilikuwa hadi kwa media kila mahali. Alikuwa anaitwa
Na unajua hiyo story ilitoka wapi? Tulikuwa nimeenda ghetto. Chali mwingine sijui ako na karao akatoka mbio. Nikamwambia hizi ni theatrics za ghetto peke yake. Hautaienda pale ati Kilimani upate maboy wamekaa waone sanse watoroke.
Teke.
Actually hata hao maboy ndio wataambiwa sanse we need your help. Hebu tusaidie kufanya kitu fulani.
Kweli.
Hawawezi toroka. Ni ghetto tu unapatanga sanse ametokea hivi, ndio ule buda, kila mtu siaka.
Bana.
Juu wote.
Unaona? Juu unajua everyone venye kuna venye watu wanataka ku exercise authority. Huyu msee exercise authority kwa wadosi, ataenda kwa wenye wako chini yake. Wenye wako chini yake.
Kweli.
Unaona hiyo oppression hiyo inakuanga hivyo.
Lakini leo kaa kuna story imenibamba. Kuna jamaa alikuwa anatupigia story anatuambia ati kuna matime fulani.
Alikuwa anaitwa Katitu.
Huyo Katito.
Huyo kakara wa Gedho. Katitu. Katito alikuja kwa stage ya Kahawa ndani. Kapata boys fulani, huyo boys alikuwa amesumbua. Kakam, si tuko ndani ya mat tunaenda tao kitambo kiasi.
Ulikuwa unaingia tao kitambo wewe fala.
Akaambia, I mean, kwa bosi, unadhani mimi ni wewe?
So mzee siku ile alikaa chini,
Sawa.
Ulikuwa wewe si ulikuwa unaingia Kasimu Mpararo hapo hivyo NYS.
hakuwa anatoka.
Chorea jo. Wewe jamaa juu mambo ya kita.
Hapo Modhana kupeana location jo bana.
Bana unanimpeana.
Nakupeana. Lakini tuli move. Pia wewe ulikuwa unataka katumbuiza.
Mimi nilikuwa naenda Modha swimo brother.
Hapana, huyu alikuwa punk.
Modha.
Huyu.
Bro.
Nyinyi ndo tulikuwa tunaonaga tukiwa kwa gari tunasema look at those kids.
Lini ni huyu
Sasa
Hapana.
ameparara alikuwa uchi ndiye huyu.
mmeparara.
Huyu ndio ulikuwa unamwona huko kwa Roe.
Mko unaangalia tukiwa mama ananiambia, "Hey Steve, you are very privileged." Lakini
Lakini ujui hawa ndio walikuwa wanajinice.
Lakini saa hii mpaka saa hii kijamaa kijui kuswim, kipunk
ai wapi?
Na ujui
Unajua ukiswimu msali ingia kwa swimo anachapaga maji yote inatoka nje kupuli.
na ujinga sana. Ati sasa Katito
Sasa
mtu yote amegrow area Eastland
alikam
Katito
anajua kuswim.
lazima kududufu. Unajua ile kitu mjuange ni hiyo kududufu ndo best senye maji ina flow.
lakini unajua nduvu mpararo ile ku
Wewe sasa ukiingia hizo style zako sijui za kupiga sijui nini hivi.
Hata ajui.
ai hebu sikia
Ati lazima ati underwater, ati sijui una float.
Bro, uko chini.
sikia huyu floater.
Uko chini.
Wacha ufala.
Rota, mimi ngori. Tunaweza ekeleana, tuko na game ina kam.
Ile siku Kitengela si tulienda swimo na wewe. Uliingia kwa maji.
Si uliona venye nilifanya? Mimi ni blunder bro, acha usiongee mbaya.
Najua lakini wewe ni samaki. Sijakataa, lakini unajua mimi ni papa.
Usiongee mbaya. Mimi ni ngori, mimi ni beast.
Get out.
Ati
We,
Sawa.
papa.
Sikia.
ati Katito alifanya nini?
We Katitu.
Katito alikam akaona huyo boy alikuwa anacheza gari, alikuwa kama gera, lakini usiku anapiga round. Kuja akamwambia, si nikwambia uende ushago.
Hausikiangi.
Ulikuwa unafanya nini hapa? Si nilikwambia nilikupea do. Ati oh nini nini, akamwambia zi.
Yeah.
Wewe nilikupea do uende ocha. Unafanya nini Kahawa? Unafikiria kwani unafikiria kutoka Githurai hadi Kahawa siwezi fika? 1500 yangu kwanza. Kamuitisha do, ati alikuwa amepea 1500. Ukaraka huyo jamaa akasema, oh, tafadhali nisamee sijui. Nikaanza tu kuona mjamaa anapiga magoti akiomba msamaha. Jamaa alimwangusha chini akamkanyaga kwa kifua na akatoa ndenga. Akamwambia mimi sasa nikikwambia kitu na unarudi, huyu kijana lazima nimuangushe. Alikuwa amevaa safari boot na jacket nyingine ya brown, huyo karao. Akamkanyaga akamweka chini. Kijana amepiga nduru, amelia, kila mtu Kahawa, unajua Kahawa watu kwa hiyo naga vitu kaa hizo, watu wamepiga nduru.
Watu
Mama boy alikuwa anauza stuff hapo hivyo karibu tuna road. Akaambia kijana wako anamalizwa huko na askari, kimbia. Huyo mama akakuja mbio akalalia, huyo chali analia. Huyo mzee akamwambia unaona hii bunduki ikitoka haiwezi rudi. Unaona? Ikitoka imeshatoka, imeshatoka mama. Lazima huyu kijana nimuue. Hakuna watu wamepiga nduru, watu wameomba. Sasa kulikuwa na karau mwenye alikuwa anakula mogoka hapo karibu, ni chali wa mtatu. Huyo chali ndo akaitwa. Akamwambia kama usaidie huyu boy. Chali ndo akaongea na huyu mzee akamwambia unajua ndio hiyo bunduki irudi lazima mtoe 60. 60,000. Akaambia lazima 60 hiyo, hata tafuteni tafadhali changeni ama huyu kijana atamalizwa hapa sasa. Watu wakaanza kuchanga, watu immediately wamechanga, huyo karao amemshika, wamekaa naye kwa kibanda hizo za mogoka. Mweka tu hapo, namwambia hiyo pesa ikifika 2 hours kama hiyo do haijafika, wewe nakuangusha sahi sahi. Unajua do ilifika. Watu walichanga, kila mtu, wase wa nyama, wase wa mtaa hapo hivyo, si uko na nataka ni so, pia nataka nini. Masake naye akaenda akatoa ile kidogo alikuwa amesave. Mandugu nini, mabuda hapo, huyo karao pia huyo chali akaenda akatoa, karao akatoa do. Peane ndio hiyo story kache.
Iishe tu hivyo.
Venye alipo hivi hiyo do, ndo mzee akarudisha ndenga. Akamwambia na uende nyumbani, na nikiwahi sikia ama kusikia nimekuona mahali Githurai na kumalizia.
Hizo mastori za kwenda ocha zilikuwaga mingi sana.
Ilikuwa mom.
Ziko mingi juu. Kuna version nyingine nilisikia hadi umsaka kanjana hiyo kama ni do same amount kama so.
Zilikuwa mob.
Unapatiana so and then umse baada akarudi akaendelea ufala, akarudi mtaa, akamadwa, ule kara akapiga madhake, akamwambia ni aje donde hii hiyo pesa enda uchukue nini mtoto wako mochari na uchukue pamoja na coffin kamzike.
Wenda. Mi story za crime nazijua mob kwa sababu mtaa kuishi hivyo like utasikiza tu, utazisikia, utapatana nayo, and then out of maybe 5 friends maybe moja hiyo ndo story inaenda.
Of course.
Hata my very personal friends mi nishawapigia story yangu, like one of my very good friend.
Mume nipigie tu ile ya kunguni.
Iza bro. Wala iza, lakini
Una ujinga sana.
By the way, kuna kitu ulikuwa umeenda kusema,
Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza
Ndio
kuna kitu ulikuwa umeenda
buda.
nafika hapo.
kusema before Vosti ya
Aanze kupiga story ya Katitu.
Ama friends.
But most of them ilikuwa choice. Naweza sema hivyo.
Mhm.
Most of them ilikuwa choice na zingine ni ile kuchochana. And then kuna kasta fulani nilikuwa naonaga sana ka kitu kalikuwa na happen sana ka Steve amemadwa ni dingo.
Okay.
So bro yake anafeel hapana haikuwa justice, hata angebambwa nini nini, anasema hata mimi ndaingia hiyo shughuli ni avenge death ya.
Oh.
So unapata mother ana lose maboi wake wote wawili in a span of 1 year.
Yeah, bro. Sana naanza kutafuta kuwinda hadi macops.
And then nika notice ka stuff kengine kako ka wasi maboi wakiamua kuingia kwa udingo wanakuwa Waislamu kwanza.
Na unajua ukisha kwa cop killer ni hivyo.
I don't know that trend imetoka wapi by the way.
Oh. For real?
And then
Wanaanza kujiita Ayub nini?
Sana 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 sana.
unapata boy wako
Ayub, sijui nini,
Ibra.
ukianza Hassan nini, unapata sasa
Ibra, Moha, Hassan. By the way, hiyo trend mi sijaielewa by the way mpaka wa leo.
mi naonanga ni juu ya so unajuaga Waislamu hakuna kesi mob. Ni wewe ukimadwa mosque yenye ulikuwa unaenda wamechanga, umeoshwa nini, pilau imetoka, umezikwa, hiyo story imeisha.
Wewe unaenda unazikwa na siku moja.
Kuna by the way
But I don't think that is the main reason.
Hadi pilau imetoka.
kuna boy wangu.
I don't think that is the main reason. What I think ni pia Islam has found its way huko kwa ghetto. Una venye like the Christian church, the Catholics, they're there bro, it's true. Sai wana spread out, wana take in young men wenye wako hawana jobs.
But bro, wacha nikuulize, wacha tu nikuulize tu.
It is easy to manipulate mtu wako needy.
But hawakuwa wanawapea job.
Unaona?
Ukitumia religion.
Sidhani kama mosque ilikuwa inawapea
Wakitumia
Hakuna kitu
job.
religion. Na religion bro is, I don't know,
I think ilikuwa tu ni trend. Ilikuwa tu ni
Mi naonanga ni hiyo story, Jeff.
ya kudedi.
Unajua kwa nini? Kwa sababu unajuaga tu hiyo ndo the only way utatoka hapa. Like unajuaga ukiingia shughuli, huwezi
But unajua pia
Unajua.
survive miaka ingine, huwezi survive miaka
Yeah.
another thing, wazazi huwa wakubali.
ingine mob.
Mbona unadhani tunakimbianga Murang'a kila weekend? Kila weekend tukizikao mavijana. Juu huu ulikuwa Muislamu na madhako ajui.
Kwa nini umesema Murang'a?
Unaona? So ukidedi madhako anasema nini?
Kwani wametoka Murang'a nini?
Au atazikwa
Ndora nilikuwa naenda kusema saa hii.
Kristo.
Kuna boy wangu ali actually hata yake haikuwa nini? Yake hakudedi by gun. But tulikuwa tumeenda mazishi ya shosho ya best yangu fulani, wakapata accident hapo Kenol na nduthi. Tukarudi. Sasa si hiyo, tukirudi ashafikishwa home, ashaoshwa, ashazikwa, sisi
Washadizikwa Kariakoo.
Asha ala
tukirudi.
Ama Lango.
Si wewe unajua mazishi ya nini, si ni Kariakoo.
Kariokor.
Kariakoo, eh.
Si tukirudi kijana ashazikwa.
Kijana asha
Na tulikuwa naye asubuhi akikam mazishi.
wewe.
Sasa madhake ni wa ocha kwetu.
Oh.
Yeye anajua ameambiwa kijana ameenda, sasa amekujia mwili. Yeye anaambiwa kijana ako Kariakoo.
Wiki mbili watu wakichanga.
Ashazikwa.
Drama iko gani kesi?
Ni mwili ichukuliwe.
Anataka mtoi wake na alipewa kweli hiyo mwili ama ilikuwa ni
Ilikuwa ni kesi. Ai, sijui kuliendagaje, siku follow up, but ilikuwa tu mambo mingi.
mimi nilikuwa naona, mimi sijui, mimi nilikuwa naona ni kama ni trend kuingia kwa wasi wa ghetto wengi kuingia Islam, sijui mimi because but nilikuwa naona yani ukivaa hiyo inaitwa ni
Kanzu.
Kanzu.
kanzu na sling na ka sling hapa to silver, so yani we ni
Kanzu. To silver. Siku hizi zinawekwa 10. Rude boy.
mini rude boy, mini dope boy, unaona? Hadi sasa ushaanza kusema wallahi billahi taala,
Na astagfir.
Wallahi.
Sasa
wallahi, wallahi.
Wallahi. Wallahi.
Unajua pia ulikuwa ni Mungu tu alikusaidia.
Wallahi bro.
Na unaitwa
Ulikuwa
Bismillah.
Keno, na unaitwa Kinuthia.
ushaanzaga hizo.
Sasa niko napigia story ya msee alikuwa anapigia story leo, ananiambia kuna time fulani wase walikuwa mazoea sana kutekwa gari za Bangu za Dando zinatekwa Thika Road. Sasa zikitekwa Thika Road
Tunaingia na Githare.
zinapelekwa hadi sijui ni Kimbo ama ni K Road ama Kenyatta Road hapo.
Ruiru, Kirodi.
Yeah.
So mnafika hapo, mnafriskiwa, mnaibiwa kila kitu, mnaachwa. Sawa. So sasa nao madingo wa hiyo area wakajua hiyo ndo form yukuaga
Oh, wadingo hizo maeria Kenya ulu uko K Road.
wa hiyo K Road. Sasa wakajua, oh, wase uletwa hapo wanafriskiwa. Ona madingo wagawaine. Asi tunambugia mtu 7. Sasa after hao madingo wameshawaibia, Sasa wakishuka gari wanapatana sasa na madingo wa hiyo area.
Kwa hiyo
Wanaibiwa, alafu mnaachwa nao.
Pwagu wamepatana na pwaguzi.
mnaachwa nao.
Sasa mnawashughulikia vile inafaa.
But unajua nishai lose boy wangu, alikuwa na chopi ya Lang'ata. Maboy wameingia kwa mata asubuhi ya Lang'ata, wasi wameingia kuraid. Kumbe au madingo wanajua huyo boy juu wametoka mtaa moja. Do you know walibia kila mtu wakaacha huyo boy? Venye madingo walishuka hivi wakapotea. Mtu wa kwanza unadhani kuulizwa ni nani?
Oh, boy
Kijana wa kwanza unashaini yako ni wewe.
Aliambiwa, wewe kijana, unawajua, we ni moja wao.
unawajua.
Kijana alimadwa na kufungua bag.
No boy na alikuwa anamjua, alikuwa huo boy alikuwa anajua.
Alikuwa anawajua si ni wa mtaa moja.
Sasa utafanya nini?
Sasa utadu kwanza yeye ametensa na alikuwa anaenda hadi kuwapea tenje. Eri hata wangechukua
Bana.
Oh.
wampatilie mtaa.
Huyu
Sinasikia wanafanyaga hivyo.
Unaona?
jamaa anajuanga hata tukiingia mjini kuna wasee napatananga nao hivi narudi mbio mbaya. Juu unagotea huyo msee ujue amefuatwa na nani.
Oh, labda
Ni
Ama
makarao
exhibit.
wako kwa rada. Maybe kuna makarao tu wanaangalia, wanawasoma, uliingia hapa ukatoka, ukaingia ukatoka.
wanaona kuna boy fulani pia aliwagota.
Sasa wewe si wagotea, la sasa wewe uingia Aliusra tu unakula pilau yako buda.
Ama hii tabia kupiga piga picha.
Unapata go hapo buda ube.
Hatu ninge pale ghetto tu kila saa ni unapiga piga picha. Unajua utalinkiwa tu pale Facebook. Unajua siku hizi mavijana they are silly.
Wako na trail.
Kitu yote raid nini wamepost vitu kwa Facebook, TikTok.
Media trail.
Bana.
So ati mnafika ati pigwa picha na the man hapa hivi.
Zi.
Sana sana kujanga na kushika na kwambia hebu kuja. Huyu kijana tupeleke penye yako. Kama yuko tutakupiga ya mguu. Utamtoa leo, mpigie simu. Na hata umjui.
Bro, kuna story fulani ulikuwa unatupigia hapo ilikuwa funny ya ule boys wako alikuwa ali nini?
Na hiyo
Oh, jo mazee, jo utanisamehea jo, lakini jo ukikuwa best ya podcaster budangu unakuwaga wewe ni content.
Lama ni
Wewe ni
Sasa
content.
content.
wewe ni content. Sasa huyu boy wangu jo amenipigia story mingi sana leo, nimeisha mbaya. Sasa kulikuwa na ka event fulani alikuwa anafaa, kalikuwa anafunguliwa na unye. So lazima huyu boys wangu angepiga suti. Yeye na hiyo raia ingine yote ilikuwa involved lazima ingepiga suti. Sababu wangu ni kama mimi mtu wangu Maraget daily maope anaga suti. Mimi hata mimi jo hata ukanipiga risasi sina suti.
Bana.
Jo. Sasa
Na uko peke yako.
Weta kuzika tu na nini?
suti niko
Na kaki.
Na wala bin wala ya umse. Ile
buda hiyo
Ile kanzu yake ya white.
kazi ya umse.
Ila kazi.
mtanifunga funga na.
Tutakurap nayo hivi tu.
Lakini buda nataka kuniambia mnaweza nizika na suti buda na mimi ni mtu wa nini?
Wewe tukupigisha luku tu.
Buda nataka mnipigishe luku alafu mnichome.
Kwa hiyo.
Hata mimi.
Hakuna kuchoma, tunakuingiza tu kwa mchanga.
Ah, buda, mimi nichukue
Ni
Unaona ma Air
moja.
blaze.
Force One hivi zikiungua mzee.
Ah, haiwezi.
Hapana, hebu toeni jo.
Unazichomoa before nare ifike.
Haiwezi. Kwanza tushaipigishia bei kwa huko ndani.
Unaambia Undertaker azichomoe jo brother.
Bana.
Huo boys.
Sasa akaamua sasa juu event ni kesho, acha tumalize hizi ma rehearsals kesho. Leo jioni niingie Eastleigh, nipige tu kawatudho kangu kasuti kanaitagwa watudho. Piga kawatudho kangu ka fine, nichomoke. Akaambia mdem fulani hata si unipeleke. Si unipeleke hivyo Eastleigh. Kapanda mate ya kwanza wakafika Chai Road wakaona acha tuchukue namba 6 itakuwa hizi hizi namba 9 zinapita ile barabara ya garage, hatutaki huko. Namba 6 inafanga kupita hivyo na Juja Road ikifika St.
Senti.
Teresa's, hiyo ni inakuwa ni First Avenue.
Yeah, inanyongea hapo.
First Street.
Ingie hivyo, First Street. Boy wangu ako hapo na riba na mdema anampigia story hapo. Sasa wakafika Senti, gari ikanyorosha. Unajua gari kinyoroshaga hivyo ni Oilibya namba 10.
Oilinyorosha hivyo mpaka namba.
Sasa inataka kwenda na namba. Kijana wangu ameamka. Buda tu kwani kunaendaje? Akaambiwa sasa wewe acha ujinga, kaa chini.
Yes.
Na akaonyeshwa mchuma. Sasa akahol ikabidi tu ametulia. Kaambiwa kwanza hebu sasa usijuaga maboys manini ma bracelet nini, akaambiwa tupatie hiyo bracelet kwanza. Hata hizo machini umevaa kwa shingo hebu leta zote.
Akapeana teke teke.
Ni tu moja moja tu.
Akajengana. Jo, unajengana tu, wacha tu ni wa advice.
Bana.
Usibishanage na hao watu. Ukibishana
Hata kama ni dikwara usibishane.
nao wanakuwaga wanapanikigi.
Dikwara sana nini?
Dikwara ni mboi.
Oh.
Si unasikianga sansi anakuwekea dikwara.
Oh.
Wewe nakwambia tao umeweza kuingia vile umetujua.
Fake gun.
Sasa
Wewe, boy kienyeji wewe, watu enda huko Kisumu.
Wewe, me, I don't know Dikwara. What is Dikwara?
Anajua bonoko.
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 By the way, mimi najua hiyo
mimi najua Bonoko.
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 Wewe ni mtu wa kitambo mbaya. Sasa boys wangu sasa ati alikuwa na miti 10 kwa mfuko, akaambiwa sasa hii ni nini uko nayo imefurafura hapa?
Kachomolewa.
Chomoa.
Asante sana. Sasa the whole time jamaa wangu ameshikilia simu. Huyu dingo wako hapa haja notice simu. So jamaa akajiambia, "Hey, hii ni mate." Sasa una mate waga kuna tutu waga tumevalishwa hapo juu kwa kiti, hapo kwa headrest.
Akaizunda.
Akazunda tenje hivi. Ati ile saa tu ilijificha tu hivi. Msee alikuwa manyu, kumbe pia ni mbogi. Hiyo aka, "Hey, niaje buda? Nijenge hiyo tenje.
Nipatie katenje.
Leta leta hiyo simu, leta hiyo simu."
Leta, leta.
Ati niaje buda? Asilete
Leta katenje, leta katenje.
Ala.
Ni bad.
Akafungua tu tenje, akatoa tu ka sim card na ka mem card, akamjenga.
Akachekana.
Sasa noma ilikuwa sasa yeye kwa hesabu yake anapiga, sijabai suti. Sasa huyu dem nilimtoa mahali tu alikuwa.
Amekuja kuibiwa.
Sasa mpaka tenje yake imeibiwa. So lazima pia nimreplace bana. Jo ilikuwa hivi serious.
Asiwezi kureplacia.
Sasa utadu nini
Ai
Sasa unadu
buda?
nini na tumeibiwa si wote.
nini? Unajua wewe sasa
Wewe
Kwenda kama unataka kunijamia si kwenda.
wewe ulivuta.
ulinivuta. Huu ni ule fala fulani mwenye ukimkopesha gaganji.
Sijakataa, mimi ndakutoka. Hapana.
Alafu mwanze
Ganji pande ya ganji, mi ganji zi.
Usikie.
kuvuruga madingo waingia, anakwambia, "Hey, Manase ndo hizi pesa zako, mimi nimekulipa deni yako."
Hivi ukiwa nayo.
By the way.
Ndio. Unajua kuna boy wangu fulani anaitwa Msechu. Sasa Msechu
Unajua msechu.
Msechu mbigi hivi. Mbigi hivi.
Unajua msechu.
unamjua?
Najua msechu vizuri sana hata kona shop tao sahi.
Hapana, hapana.
Asi
Ni boy wetu fulani hapo hivyo waga bassist. Sasa wakiwa Bassist.
Ati herbalist. Oh, bassist. Oh.
Sasa wakiwa young kiasi walikuwa wanapiga lap na boy wangu pia mwingine anaitwa Freddy. Sasa wakiwa wanatoka Uyole wanaingia umo. Sasa wakiingia umo wakadadiwa na madingo. Ameperembwa. Alafu jamaa anamwambia, "Freddy, si wape mpaka ile iPod yako buda."
Wasitumanyurie. Ilibaki ameichomoa.
Anampeana.
Alipeana.
Anapeana tu. Ati pia nyami ule muda za rudishiwa
Ilibidi
Yeah.
iPod. Juu msame amenisave.
Lakini sasa unaona uzuri ya kutoka mtaa ni unapatanga nao ase. Unaona sasa hata kama enzi ya jam, bro, ulikuwa unapitwa na madingo wangapi?
Kweli.
Wewe
Bana.
Wengi wengi walikuwa wengi.
unaingia tu jam session roho safi.
Mi kwanza dingo tu na nini jam session.
Unaingia pale Pink Elephant poa, unapatana na mbogi yako.
Bana. Bana.
Jo.
Mimi lakini
Hiyo ndio ilikuwa the fun part ya kutoka. Na ndio unaona
Naomba msamaha kwa watu wote.
unaingia F2 pale.
mapanko wote walikuwa wanafinya na F2, juu wangetembea.
No.
Finas.
F2 ilikuwa best. F2 ilikuwa mpaka na smoke.
F2 ilikuwa inaweza. Ile
Bana tulikuwa
Ile haze.
6.
mimi niliingia Finas.
Showtime, showtime.
Ingia Finas buda ama nini?
Mimi niliingia, niliendaga
Bro.
Ama ilikuwa itakuwa aje?
F2.
Unapigwa sweep, socks zinatolewa ukiwa kwa hewa.
Buda
Nikiwa F2, niliingia F2 nikapiga sherehe siku moja boys wangu akaniambia tuingie Monty.
Buda.
Alafu akaniambia hapana, before tuingie Monty twende Finas. Kaingia Finas. Gay machokora watu sijui wanakaaje.
Si machokora, ni turasta, watu
Buda
Ni dura.
wanajifundisha urasta. Hao ndio watu sahi regi utapata amechafua mabling, unadhani ni
manze tu dem tumevaa saunya.
Lakini sasa ulikuwa unapata chali amepiga trouser fulani konde na tu sahunya.
msafi.
Na pia dem yake.
Na demu yake pia, alafu akidance juu, wana, na ni wakonde.
To Sandax. Wanaenda
Bana, lakini unajua hiyo ndo time tulianza kutumia gama nini matei.
Bana, bana.
Mimi I think hata hizo enzi za jam ndo nilianza kunini.
Hata si jam funky.
Kutei.
Hapana, mimi sasa nilikuwa funky na
Mnaenda funky before?
Mi hapo ndo funny enough,
nilikuwa day school kwanza na iko ghetto ndani.
Ah, wewe ulikuwa day.
unajua F2 hakukuwaga na
Oh.
Funky ni nini?
tei. So kulikuwa mimi sasa hapo ndo nilijua mama.
F2.
Sasa tukiwa hizo
Unaona?
Oh, ulianza umalaya mapema wewe.
enzi ndo kulikuwa na
Si tulikuwa tunakisha tukiingia F2 tunaenda na msee yako over 18.
Oh.
So tukienda yeye ndo anatutishia
anawaitishia kitaska.
Matei, oh.
mavinywaji. Sasa tunangojea gedha ya circle. Kwanza kakale ka circle kalikuanga pale jo, kalikuwa kana wezangu, ulikuwa unatoka kama umepita na mtu.
Huyu kijana alikuwa mbigi lakini alikuwa anatikiza kiuno Shakira kando.
Acha, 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 acha ushoga.
Mimi F2 ilikuwa inanibambaga juu bouncer alikuwa boy wa mtaa. Tago kadogo, big up kadogo.
Alikuwa anaitwaje?
Kuna jamaa tago kadogo wa nini wa Pango.
Na bado kuna coaches.
Alikuwa best yangu. Kocha sikuwa namjua, but sasa kadogo sometimes kama sina ganji nilikuwa naingianga F2 sare. Lakini hiyo deni mu ilipa mpaka saa hii. Sijui kama nilikuwa nimekupigia hiyo story. Mpaka saa hii jo tukipatana, huyu jamaa alikuwa anaingiaga club bure. Buda si uniachie kitu. Mpaka leo hii buda mulipa hiyo deni.
Inakuwa ni ulipe.
So hiyo matime ndo kulikuwa na kale kapombe kale kaitwa Flying Horse.
Hiyo tax.
Unakakumbuka?
KFH.
Kale watokaga chuani, so mko 25.
Ka sachet.
Juu kipiga hiyo na kuko on the whole time.
Ama unaingiza kama sita unazisunda hapa hivi kwa belt.
Hapo ndo tulianzanga tei.
Wala bila
Ukiwa tu pale jam tu unazitoka tu ni kurarua kamoja. Shwa.
Mimi sasa singejaribu hivyo juu sasa huyo jamaa ni wa mtaa na sasa siwezi taka kuchoma.
Ukanyonya. Ah, wewe ulikuwa unaenda F2 Pinky, ulikuwa unaingia
Amgepatia mademu wasunde.
Hapana, hapana.
mafinas, posers.
Ati alikuwa?
Mademu. Patia mademu wasunde huku hivi.
Ah, sasa magalde ndo alikuwa anaingia na hadi mavisu.
Madam. Mawid, mavisu.
Na mawembe.
Dem anapiga kisu hapa katikati ya bra ama anapiga mchuma hapa kwa bra hapa nyuma hivi.
Bra.
Unajua hata saachiwa.
By the way, unajua mamdege ndo alikuwa anafichanga ndenga.
Hao ndo wanaingia na mandenga
Mimi ile kitu
Si ndio?
hadi kwa club.
ilikuwa inaniboigi sana na hizo maklabu za hizo matime, hizo akina Finas na akina Chemi. Unakumbuka Chemi?
Chemila.
Chemil naikumbuka fine.
Ni ati buda wase walikuwa mpaka wanaeka wembe kwa ulimi bro. Akiingia alafu uko ndani juu ameiweka hivi juu mtu wangu.
Manze. Huko lakini violence ilikuwa hiyo time by the
Unakanyaga tu mse hivi, kumkanyaga hivi buda.
Ilikuwa ujinga.
ilikuwa na ndio maana hiyo jam ilibani yangu. Si ilibani around 2010, 2011, 2012.
Hapana.
Bado hadi saa hii iko. Lakini watu wa siku hizi waendegi jam
Hapana, sasa hakuna jam.
Imebaniwa 2013 hapo
session by the way.
I think yeah,
buda.
Wao waliban.
2013 hapo.
Siku hizi hakunaga jam.
After kijana alimadwa, sijui Pink. Kuna tu si Pink, hii ingine ilikuwa pale theater huko kwa si Kikwetu.
Pink ilikuwa ishafungwa. Pink Elephant ilifungwa kitambo. Kikwetu.
Huko UON.
Ilikuwa
Unaona UON ukivuka? Una club kalikuanga hapo, Supermarkets ndo alikuanga huko.
Oh, supermarket. Lakini supermarket manze jo ni wa kitambo.
Supermarkets.
mi kusema ukweli nini
Supermarkets. Big up Supermarkets bana.
Manze na Spanyola.
bana.
Na Spanyola. Spanyola Badman.
Bana.
Hizo maklabu nilikuwaga tu hizo maklabu nilikuwa unajua sasa hizo mi hata
Karam ndugu.
Ulikuwa mshamba mbaya.
kukata nilikuwa nikiona msee amekunywa pombe. Nashindwa we.
Msee pombe huyu.
Mi nilikuwa tu nikiendaga nini F2 naona FBI. Na
FBI na
Al-Qaeda.
hapo ndo sasa nikapataga na
Al-Qaeda.
Al-Qaeda.
Al-Qaeda, hapo ndo nikapataga mdemu wangu wa first. Ule sasa ndo akanitoa sasa.
Mvajo.
Ile design si ni fulani nilipeleka home Mokoro.
So ni ule ulimpeleka home alafu jo akakwambia ati
Bwanake akanipigia tenje.
Ati ni mokoro.
utamletea ukimwi.
Alikuwa bibi ya msee buda.
Na uko shule.
Na si ndo nilikuwa nimesema nilikuwa ni 2010 ndo niko form 4 sasa.
Sasa bwanake ndo anakupigia.
Nilikuwa form 4 saa hizo.
Na huyo bibi anasema nini? Anasema?
Sasa wacha nikwambie, huyo madam alikuwa na dance na Waindre huko. Na Wahindi unajua venye steady ujinga. Sasa kidogo Muindre amesteady wameanza sasa wanadai
Kumnyandua.
kuremdenge.
Hiyo opinion ya kustedi haraka ni yake. Mi wale waindi najua mabeste zangu wastedingi haraka. Poleni, pole
Suingie
Unajua
sana
Facebook.
Wahindi wa pango kula pilipili bro.
Ramesh. Ramesh na Patel.
Suingie Facebook. Wanakuwa wanakatia hadi picha.
Na kina Shazad.
Wanakatiaga picha. Hi. Hello, you want to see my dick?
I love you.
You want to see my dick?
I love you so much. Hivyo ndo naanza.
Bana.
Send Vajen.
Then tena utapata mgalde anaringa.
Sitani.
I said what?
Ushaona ushaipatana na mgalde kati na Wahindi FB venye wanakuwa wanajisikia wako hapa.
Vajen.
Yeah,
Hadi juu ametumiwa 100, 100, 1 rupee.
ati send virgin.
Atumia 1 rupee, mwingine anatumia 2 rupee.
Hebu sikia. Sasa huyu mdenge akakam mali tumetulia.
Ati sasa ukamteka.
Akasema, "Ah, these boys are bothering me. Can I sit here with you?" Na alikuwa mbigi. Nikamwambia, kaa. So mi unajua mi kutoka kitambo hao ndo shughuli ya mine.
Ndio maana napenda wamama.
So sasa nimetulia hivi. Ni hata sina mambo. Sasa tukaanza kuchapiana kuchapiana. Akaniambia unakujanga every nini Saturday, Sunday.
Sunday.
Nikamwambia mimi come every Sunday. Akaniambia okay sawa basi tuko tunapata. Unajua by then tenje ilikuwa gani blanda. Sasa hiyo Sunday ingine niko hivi na nasikia natapiwa mgongo. Kupenduka si ni fulani. Madam sasa si nikubai, nilikuwa na maboys wangu. Yeye ndo anabai tei, anabai soda, bai wasee, yeye ndo amelipia entrance. Kafanya vitu mob. So kidogo kidogo hivi.
Na si ati ni express, soda ilikuwa so.
Of course ilikuwa so, lakini sasa akitoa thao, unajua ni pesa gani hiyo?
Hiyo time hiyo chupa ilikuwa one mbao.
Buda. Huo madam alijenga thao yangu ya kwanza hivi live live yenye sasa nimejengwa na mdenge. Akaniambia uko na fare? Nikamwambia yes, niko na 200 hapa hivi. Akaniambia no no no. Nikanijenga thao.
Bob.
Bob, bro, maboys wangu wote waliona hivi. Hawaamini. Vosti.
Machipo.
When chipo pale nini
Sponsor.
Mkubwa
pale ile ya
Wale hapo
Altona.
kusimama, ile chipo ya kusimama ilikuwa inaitwa
pale Odeon. Ile ya 30 bob.
Odeon.
Odeon inaitwa, ilikuwa inaitwa kwa jina. Soma. Ilikuwa inaitwa
Hapana, Soma ilikuwa kwa keg. Soma si ilikuwa kwa
Hapana.
kulikuwa na Soma ya chipo pia hapo hivyo.
mapoko. Hapana, Soma ilikuwa kwa si unakumbuka Soma se.
Pale.
Najua kuna Soma kwa, but kuna place ilikuwa inaitwa Soma,
Si hapo stage
Soma hapo.
ilikuwa place ya chipo ya Kangemi.
ya Kangemi.
Ya West.
Hapo hivyo, si ni hapo.
Si ni hapo. Hapo sio Soma, Soma ni opposite kwa maho.
But hiyo area bado ilikuwa inaitwa Soma. Mimi nilikuwa najua inaitwa hivyo.
Soma, hiyo area watu walikuwa wanaitwa Soma.
So tukaenda tukakula chipo, maboys ni maboys wanaambia guys, hivyo we sasa huyu madam sasa ni mbigi.
30 30 30 30 30 30 30 30.
So si nikampeleka kijani, tukameet, tukaenda kwa kijani, kufika kijani.
Ni mzito.
Akaniambia, "You sure, do you know how to do this?" Nikamwambia, "Of course." Unajua unajipiga kifua.
Na hujaipigana kitu.
Wallahi hiyo hata sijaiona ikuze live live.
Eh, unaionaga tu kwa
So
Haujui ni wapi itaingia.
Waptrick.
naiona tu kwa wapi tu.
Haujui itaingiaje.
Hata niko na stress, nashindwa sasa
We
Eh, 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 eh.
itakuwaje. Lakini nilikuwa na kaidia, unaona? Kuona ngingi nini.
Mm.
Sasa kwa Waptrick.
Kunyonga.
Eh,
na simu ya Nokia.
Hata sijainyonga, mimi ni very innocent bro.
Haujui hata shughuli.
Saa kwa hapo sasa ndege mokoro akuwa.
Na hiyo time mkoro wako ako wapi?
Sasa ilikuwa ni kwa Savo, kwa
Oh.
eh, eh,
Servants Quarter huku hivi. Sasa madhe, mdema shanishika, roho yangu imedunda, na nasikia tu kutapika.
eh,
Lakini uko chuma mbaya.
Na hadi kizunguzungu mbaya.
mm, eh,
Hadi na hii buda, iko tu huko.
eh,
Ananiambia, "Don't be shy." Trao hivi ashaishika hivi.
eh,
Mimi na dedi nini. Roho tu inasiaga.
eh,
Nikamwambia, "Unaekanga hapa."
eh, eh.
Niliona hivi. Nashindwa, nifanye nini?
Kanjotika.
Sasa nashindwa, inafaa nidu nini mtu wangu?
Eh.
Nangu usiogope. Buda nilionyeshwa ma design nyingine, yeye ndo aliniharibu kichwa hadi wa leo.
Umeongea story ya nini ya wamadha, nikakumbuka ule boy wangu nilikuwa nawaambia mwenye alichotana kale kazabe kakubai. Sasa huyu boys wangu au kuwa sasa huyu boys ameenda amebai. So mahali anabai kumbe ni choche wasee ubai bai like wasee waga wengi, lakini sasa ni kikeja kijaisha.
Kwa kibuilding haijaisha.
Ni kibuilding.
Tao.
Ah, tu mahali tu.
Mahali tu.
Nikitaja ni wapi juu sasa mtu wangu
Juu naanza
Itachachisha.
ndampeana.
Na utapeana bana,
kufikiria ni wapi tao.
Ah, lakini we
location haiwezi sema.
Nishajua hiyo location.
jenga mamorio bana.
Wewe kwani ushapigana tao nini?
Unajua jenga mamorio.
Ah, bro, we ni chali.
Sasa
Mwana, nini?
yo, acha
Anajifanyaje pasta? We kwenda
sasa uboy wangu sasa amejengwa na nikaa tashalipa, so ni magizi, lakini sasa wako second floor. Sawa, ala sasa kuna first floor na ground floor, alafu sasa pia kuna juu, lakini sasa kija kijaisha, so hata kwa balcony hakuna ile barrier, like ukitoka hivi ukienda umeenda, like hakuna kitu.
Akia mama.
Sasa huyu dem si ashamaliziwa shughuli, sasa ameenda kutafuta customer number 2, ameshuka na stairs. Sasa boys wangu alisahau, sawa, juu ako maji na pia shughuli imeenda best. Sasa yeye ako hapo anafunga zip akitembeaga hivyo.
Yeah, nasikia fine.
Sasa huyu jamaa alitembea akatembea mpaka akadunda chini, sawa bana.
Second floor. Alidedi.
Sasa alipiga chini bu mpaka wale wasi wengine walikuwa kwa hizo level zingine wakaanza kufunga matrao wakijua makarao wamekaa,
Siaka.
Wakatoka.
wakatoka. Sasa vile walitoka, sasa si mawochi lazima wakama waperembe waone area kunaendaje. Wakachunga hiki kimekufa hiki, wacha tuite makara.
Makarao.
Lakini sasa huyu boys wangu akajisikia na akainuka na akaenda mtaa. Lakini sasa huyu boys wangu juu wagame mari wifi yuko, lakini so jamaa amelala hivi bed, ala sasa si unajua tu mafom zetu za maboi, kasoket kako pale chini, tenje iko huko.
Oh.
Vile alirauka hivi, mtu wangu hawezi songa, mwili imeparalyze, mtu wangu hawezi songa mahali yako.
Mwili imeparalyze.
So ako hivi sasa, na hiyo maumivu yote ilibidi amejiangusha kutoka kwa kitanda mpaka chini ndo apigie simu, apigie mori wake akuje mpelekee hosi mzee.
Lakini alipona.
Ngori.
Alipona, si ndio alikuwa anapigia story leo na tulikuwa mboka.
Oh.
Ulikuwa dhani alikuwa paralyzed nini?
Mimi na story hujamaliza. Hujafika pale kwa usi.
Bana.
Sasa akapelekwa hosi na boys wangu. Sasa yeye juu madhake ni msee wale unajua wale wakuuliza, unaendeleaje, wale wa jioni. Unajua kuna madha fulani, madha zetu fulani lazima kila jioni umu-update unaendeleaje.
Yeah. Yeah.
So akupigia madha yake. So ile hosi alipelekwa best ya madha yake akakaa. Sasa anacheza tu safe, anajaribu tu kuficha white.
Yeah.
Madha anapita hivi. Anaona, ai, naona na nini? Huyu ni Steve nimeona kweli. Hata hakumuongelesha, akapigia madha yake. Huyu madha sasa akapigia basi madha huyu boys sasa ni best yake. Ni aje? Mbona kuniambia Steve ni mgonjwa bana? Napata amefungwa mabandage kila saa na amewekwa mpaka mapipe kwa uso. Rada ni gani? Madha yake kupanic, Steve mgani?
Mtoi wako.
Mtoto wako.
Si tumeongea na yeye jana. Steve wako sawa ati wewe kuja unione kama si huyu basi mimi nakosea sijui Steven basi. Hivyo ndo alijipeana sasa. Lazima aeleze madhake kule kulienda Na acheze safe juu ameoa.
Na nilimwambia yenyewe ni ukweli.
Buda. Hapana, hizi mwambia ukweli.
Ah ah.
Hawezi sema ukweli, bro.
Unamwambia uliatakiwa ama ulidunda bahati mbaya.
Sinamwambia ni madingo, naekelea madingo utafanya nini?
Sasa unasikia kuna mbuyu fulani, ameshikwa na stroke.
Mm.
Mm.
Sawa. Sasa huyu mbuyu
Usicheke bro.
Ana mistake.
ni player. Nika yo
Nikada
Eh.
chapana nje mbaya.
Eh. Eh.
nikadinya tu fulani.
Tena sasa unajua hii ndio uzuri ya kuwa na mtu mbigi mwenye anakupenda na
Eh.
Anakuelewa.
anakuelewa.
Mm.
Sasa venye akiwa hosi hivi unajua hawezi shika tenje,
Mhm. Mhm.
Eh.
hawezi shika tenje, yani juu hawezi inua, hawezi juu venye mkono ziko.
Eh. Mm. Mm.
Aha.
Sasa ni yeye ambie mtoi wake ni aje, hebu chukua hiyo tenje.
Mm. Mm.
Mm.
Chukua hiyo tenje.
Mm.
Delete namba ya huyu nani.
Ah.
Delete sahi sahi. Hebu enda kwa gallery.
Na sasa kuna stroke, alishikwa stroke akiwa huko mechi.
Si ndio sasa, si ndio hiyo ndio inampatia nguvu. Juu anajua mama kuja ashike hiyo tenje hivi.
Alishikwa
Eh.
Juu mama naye alikuja hosi kama amechukua tenje hata kutaka kuja.
Hakutaka kujua kaa bwanake.
Na hivyo ndio ukua brother, si kitu ikufanyikie uone.
Eh. Eh.
niteje itaendewa M-Pesa nini?
Ni tenje inachukuliwa, anakwambia I want to go and pay. Weka password.
Eh. Ati anakwambia sasa uko na stroke hivi weka
We. Uko hivi, ni kufanya hivi.
Alafu cheki, sasa unajua sasa hii kazi ni rahisi, ni fingerprints.
Bwana.
Inabidi tu wekelee hivi.
Anakuja tu hata huwezi songa.
Hawezi soga.
Ujinga.
Ni unasikia kumbafu. Unadhani singeijua?
Unasikia ufala ati uko na stroke unaishika kama umepigisha.
Check, it's been nice.
Acha nimalizie hapo manze. Lakini una ujinga. Ati mzee alishika hivi.
Eh.
Ati bibi yake
Hata na cabling.
Sana je.
akamwambia ati weka password tuende tulipe. Juu unajua
Unamjibu.
And then replace line, si ndio?
ni kesi.
And then replace line tenje yangu wa mguzi.
Eh.
Sorry. Mnaweza replace hiyo line iko na do. Ama chukua ATM. Chukua iko kwa pori. Bro unaweza peana tenje yako.
Wewe.
Ah, so,
Anything to save your marriage.
Sasa unasikia morio, unasikia morio wangu?
Anything to save your marriage mzee.
Mm.
Huyo wife yake alikama akashika tenje, daughter yake ako amemaliza kudelete hizo namba vizuri.
Mm.
Jua unajua bongi fine.
Anasema Christine.
Delete oh, Sarah. Sasa Sarah.
Ati nani?
Ati Mama Sora.
Nitafuta Tena ule na mokoro wako ndio ule anakaa.
Delete Mama Sora.
Harakisha kidogo. Harakisha.
Itume kwa choo.
Itu
Tupa nje
Ndio madha alikuja kama amechukua simu hivi akasema, hii ni simu ya babako.
Ingiza kwa hiyo chai.
Hebu nipatie simu. Na anaenda anajizunda mali kwa choo tu ni hapa tu.
Na una dedi. Na ni msika.
Bana.
Una dedi tu.
Sasa
Unajimarisha, unaambia mtoi ni aje, vuruta hiyo pipe. Vuruta hiyo pipe.
Ni kill. Ni kill.
Imagine.
Kill me quick.
Ati niwe nikuachie shamba.
Juu iko, it's better than being dead than being alive.
Watu hiyo shamba ni yako.
Hiyo shauri yako, chukua, chukua.
Ni mjinga walai. Hiyo ni bad.
Ati ulikuwa unasemaje?
But nilikuwa nimesema madre ndo inafanya
Drew.
Mm.
madre ndo imefanya
Mm.
acha tu na mimi walai bilahi.
Wale ulikuwa fanya the mascom.
Zilikuwa masko.
Ndio ushikanishi hizi vitu bro.
Najua alienda kama mas.
Walai bilahi. Hizi hazikuwa zimetokea, tulikuwa tunatumia zile rungu na zile big hivi.
Walikuwa wananyanduana tu. O zile za hivi.
Hizo.
Ile inakanjwanga.
Sikia msee.
Si ni mic. Iko fine.
Delete Mama Sara. So una believe ni drendo saa zingine inachangia mavijana kuingia kwa crime hivyo.
Si ni drugs bro, wanataka
Weed.
ni hii story yote ni wanaiba ndio wa get pussy, weed, I think only drugs.
Okay. Na fame.
Fame not really. Juu wanaenda wanakunia mbali, wanakuja mtaa wanaoneshana hawajatoka
Umeona?
Lakini unajua because pia wanataka ile fame ya kuklikiwa ya online pia.
kuiba. But mostly ni drugs.
Ile design umeiba uko na waitoka, lakini sasa unataka hizo ma likes, unacheki?
Hiyo ni bro, hiyo ni suppression.
Hiyo pia ni
Unaona venye internet siku hizi inafanya wasee hivyo.
si same tu, unataka tu
But say venye drugs, I think drugs ni one of the main contributors.
drugs ka gani sasa ndio inafanya msee akuwe violent hizo madesign?
Brown sugar ni mingi, kuna matap tap, kuna mabugla,
Ndio, oh, weed.
kuna ma Red Bull. Siku hizi sahii maboy wame upgrade, wanapiga hadi coke mtaa. Maboy wanakula coke vizuri sana brother.
Kwa Kalina.
Bana, iko kila mahali.
Sasa iko readily available.
Jumi sidhani kama weed.
Ecstasy.
Sidhani kama mbona wase wote wenye ukulaga hizo vitu hawakuwage Hawakuangi hivyo violent kwenda kuiba. Juu si ati ni hao peke yao upiga hizo vitu. Kuna wase uptown wanakula hizo ma drugs.
Sikiza, motive ya huyo ako uptown si ya kuiba, yake ni ya ku have fun.
Oh, lazima kuwe na motive
Lazima ukuwe na motive.
ndo hiyo drug iku push kufanya whatever.
Hey, yes, lazima ukuwe na hiyo motive ya kutaka kuiba, si ati donga pale ataivuruta ajirushe kutoka eighth floor.
Ah, mi naweza sema mi kwangu ni fast life. Unataka maisha, unataka pesa haraka, unataka
Unataka tu pesa haraka.
Yeah.
kudunga fiti. Juu ukiangalia say most of the time sasa ikitoka hivyo unapata ameshika ndula za how much?
But si rahisi, Abedi, si rahisi.
Nini hiyo?
Si ati ni hiyo, si fast money. By the way, au madingo upitia, bro, ndio hiyo inakwanga mboka on its own, but it's not fast money.
Sikatai. Nimesema most of the time msee anataka kuishi kwa fast
Si
They risk so
life.
unataka uibe mingi
much.
Wewe unajua unisikize wewe kaka.
ndio ikue mingi ikue pesa haraka.
Oh, nakusikia.
Anataka kuishi kwa fast life. Ukiishi kwa fast life lazima risk.
So lazima risk big,
Hiyo kazi si rahisi by the way.
a big risk.
By the way, mavijana watambue hata kuiba si kazi rahisi. Hiyo ni mboko on its own.
If you can't do the time, don't do the crime.
Bana.
Ishasemwa.
Buda, uko deep in thoughts,
Lakini si watu husema
Juu.
ulitumia
ukichukua loan kwa bank utalipa na 30 years, lakini ukienda kwa bank kuiba utafungwa 10 years. So si utatoka after 10 years na utumie ganji yako fiti,
Alafu upate currency ilichenjiwa.
utashangaa. Ilichenjiwa.
unaipeleka tu museum,
Huko ni Kenya.
Ama
unapewa bob.
Ama pesa imekuwa ya Zimbabwe.
Bana, juu unajua kuna msee sahi maybe ana serve time bado kutoka enzi za uhuru na ako na 30 million mahali cash.
Amesunda.
Ameizunda tu.
Atatoka mtu wangu washe nayo kuni.
Bana, ilibadilika.
Hizo tu atazistick kwa ukuta.
Asemange nilikuwa na maganji.
Manze.
Lakini ndio fiti. Si atauza tu kama collector.
Sasa ni pesa gani huyu?
Collector aje Kenya huku si UK, bro.
Lakini hiyo uko na 30 million hivyo alafu uambiwe utajengwa na msee 10 million.
Si sawa bro, chukua tu bana.
Si uchukue, si ndio?
Very fast, mapema, brother.
Hata kama yeye tena ichange yote abaki na 20.
Na umekuwa ndani, usisahau umekuwa ndani, umetoka unapigwa mita
Sawa. Ulikuwa ndakala.
Kinde.
kinde.
Unanunua visa na unachomoka.
Ai.
But unajua pia life ya ndani mzee.
Hawezi enda. Unaweza enda wapi na umetoka jela, bro?
Buda, acha nikwambie tu kitu moja na nataka kila msee ajue tu hapa.
Na hiyo watu ni hand, hiyo ni,
Mimi ni any opportunity nikipata ya kutoka Kenya kesho asubuhi niko hapo. Kwa ndege,
Uko kwa hurricane.
but the grass is never greener, bro, usisahau hivyo.
niko hivi kwa wacha niende nikapambane na hiyo ingine.
Wacha ikuwe yellow huko.
Wacha niende yellow iko hiyo pande ingine. Lakini si nikiwa hapa buda.
Juu bana.
Wacha niende nika find out on my
Walai.
Hii mtaa ina opportunities bro. Hebu siku moja enda kwa LinkedIn account yako. Ubadilishe tu location.
Wacha kwanza afungue. Fungua LinkedIn.
Fungu.
Niko nayo we mboro.
Hiyo ni bad. Sikia, enda uchange tu location. Usi log out. Unaenda tu pale kwa location, kwa setting, una change location from Kenya to any other country ya Europe. Uone buda ma emails utatumiwa. Ma emails every big farm. Jua ni farmer ni wewe wanataka.
Wanakutaka.
Si wameshaona profile yako. Unatumiwa email unaambiwa ni aje unataka come sahi, come job sahi. Tutakulipa $17 per hour, tutakulipa $22 per hour. Zinakuwa karibu 50. Unaona? The moment una change location to Kenya, hata moja bro, ni ma adverts tu.
Mi hata Kenya kitu yenye ni bo sana ni vile kuna waga na a lot of delayed justice.
Huku Kenya ni connection. Huku
Juzi nilikuwa naona story ya yule kijana anaitwa Yasin alishutiwa time ya COVID kwa sababu amechelewa nje ama whatever happened. Alikuwa 9 ama 10 years old, huruma. Huo mtoi, ule cop mwenye alimshanda alijailiwa akatoka na bond ya 1 million.
Yeah.
Wasi 19 wako ready kwenda kutestify kwa sababu walikuwa hapo. Wewe jua mpaka saa hii almost 3 years later hiyo kesi bado hakuna trial zijaanza.
hiyo kesi ijaenda through. Na bado jamaa ako maeria na
Na huo jamaa ako Mboka, asharudi Mboka.
ako bado.
So hizo stories ndo ziunikatia the fact that
Kwanza tunafaa tuonge leo delayed justice siku moja. Tunaweza ita hata mse mwenye amepitia stuff kama hiyo.
But it's everywhere, bro, utapata na kuna hizo manoma.
Lakini si kila mahali bro.
Zi, lakini Kenya imezidi.
Unajua kuna wasi fulani, kuna mse kuna chapiana na yeye ananiambia area yake maji ilikatika kiasi kwa sababu kuna mse aliguza pipe ya maji mahali. So maji haikuwa inakam kwa hiyo ploti.
Maji ya mrengo.
Si majuu.
Oh.
Immediately wakatumiwa email, kutakuwa na shida ya maji but kutakuwa na alternatives zitaletwa. Okay? Like hawa si wana, kwa sababu wanajua hiyo ploti wa Kisu, hiyo kanjo, hawa si watajengwa maganji.
Kanjo hawana maji. Exactly.
Hawataki hizo malawsuit kwa sababu justice system yao inawaka.
Iko so high, true.
Bro, sisi baro yetu imekuwa ikiundwa for how long?
For years.
Asubuhi unaamka hivi unapata hata kwa gate baro imefungwa, hata huwezi toka.
Inconvenience. Vumbi imejaa kwa balkoni yako.
Walai.
Ile kitu
We
Uko na homa.
ina
acha kunichomea.
Huku ni wapi huku?
Buda, kwani unanipeana? Sawa basi.
But venye umesema ukweli, tunafaa pia tuongelele hiyo delayed justice, because hiyo story mzee inakuwaga ni epic. Venye majamaa manze we ka sahi we sahi unafaa ukuwe nini wewe? Sahi unafaa uko mbali.
Na kuna hiyo story ya delayed justice na kuna story ya forced disappearances. Wasi boy wako unamjua, boy wako alipotea tu.
Alipotezwa.
Sawa.
Walai, si ati nini.
And then kuna story ingine ya wasi wasenke. Unaona hizo masenke watu wanapewa na loan. Maboi wanageuziwa sana.
Hiyo ni cartel. That is a cartel.
Wasi wanageuziwa hizo mabike.
That is a cartel. That is a cartel on its own.
Hiyo show, hii show next, tafadhali tuone show next. Itakuwa badass mbaya.
Bana.
Tutaongelelea hiyo cartel
Itakuwa badass.
See you next time. Ni kam?
na pia tunaweza leta, well, of course come, tutaleta msi
Wazi.
Tutaleta chairman wa Senke.
mmoja, chairman wa Senke ama msi mwenye manzee amesafa na hiyo story.
Amekuwa kwa hiyo, yeah.
Huwa alikatazwa nini senke?
Huyo hawezi poa Senke.
Haezi pewa senke.
Huyu maybe hapo tuktuk.
Hajapata tuktuk inaweza songa.
Alafu aje,
Be nice majamaa, peace.
wamama wanalia na kushaga meno.
Round 2.
Watu wa subscribe hapo mtu wangu. Ndio hata watu wanatumiaga kafe nikikam.
Na Vosti, usiseme una
Bana jo.
Mafuta imepanda.
career.
Bana ati?
Usiseme una career na career yako ni ya wamama.
Ewe ni wa mama tu.
Wamama lazima walie, ala.